Watu inabidi kuwachanganya, wasijue wewe ni mtu wa aina gani, wasijue rangi yako, uwachanganye changanye, wabakie waseme huyu ni mtu wa design gani. Mbona wakikuangalia leo huko kivingine, kesho kivingine, usieleweke machoni pao. Sasa unaweza ukashtuka ukasema nisieleweke kivipi machoni pao? Nataka nikwambie mwana wa Mungu, sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na siku zote hakuna mtu anaweza kanielezea njia za Mungu zikoje zikoje. Njia za Mungu zinachanganya. Sehemu ambako bahari akafanya njia, watu wakapita. Hii hapa ninabaki ninashangaa katikati ya bahari. Yani Mungu majibu yake ni kuchanganya watu, na sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Ni lazima tuwachanganye watu tusieleweke machoni pao sisi ni wakina nani. Asilimia kubwa tumelia sana machoni pa watu kwa sababu tulieleweka sisi ni wakina nani. Tulitoka kwenye mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu tusieleweke machoni pao sisi ni wakina nani. Wakituangalia leo tuko hivi, kesho tuko hivi, wasijue rangi yako ni ipi, ni nyeupe, nyeusi, ya pinki, wasitambue. Wakikuangalia leo wanakukuta hivi, lazima wachanganye. Sikiliza nikupeleke kwa Yesu kwanza. Unajua Yesu katikati ya wanafunzi wale 12, naye alikuwa katikati yao, lakini maadui hawakujuaga Yesu ni nani. Alikuwa anawachanganya mpaka maadui wakamtumia Yuda, Yuda akamuuza Yesu, akapata kuambia yule ambaye taenda kwa kumsalimu na kumbusu huyo ndiye. Hii ina maana gani? Inamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa atambuliki ni nani katikati ya wale 12. Yesu alikuwa aonekaniki ni nani, aliwachanganya. Wewe ni nani ambaye unataka ujioneshe ueleweke machoni pa watu? Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, kuna wakati inabidi watu wachanganye, wasikujue wewe ni nani. Wakikuangalia mara uko namna hii, wakikuangalia huyu kama hajaokoka, wakikuangalia mbona kama ameokoka. Wacha nikufunulie kwa ufunuo wako. Ukieleweka machoni pa adui ni lazima utaumia. Kwa nini? Kwa sababu tunapojielezea sana mbele ya adui, tueleweke sisi ni wakina nani. Adui anasimama, akishasimama na tukishajielezea sana, adui atatujua. Akishatujua anajua ni wapi aminye kitu chekundu tuharibikiwe mambo yetu. Lakini adui asipokuelewa, haueleweki kwenye mpango wake, adui anabaki anashangaa, anakuwa anatafuta wapi nikamkatalie, wapi nifanye hivi, anachanganikiwa. Jinsi ya kumchanganya adui yako usieleweke machoni pake wewe ni nani. Acha kujielezea sana juu ya watu wakuelewe wewe ni nani. Waliobarikiwa na Mungu hawajawahi elewekaga machoni pa watu.